Leo nina angalizo tu. Angalizo langu linatokana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, al-hajju Arafa, hija ni Arafa. Wakati nitoka nyumbani na kuja hapa, vyombo vya habari vinatangaza kwamba Waislamu wataungana na Waislamu duniani kesho kuswali Idi, na Idi hiyo ya kitaifa. Ndugu Waislamu, tabia yangu mimi sipendi kuzunguka katika ukweli. Tunalipotosha taifa. Serikali yetu ni serikali ya uadilifu, serikali ya kweli inayoendeshwa na watu wenye akili. Tatizo lake inapokea wrong information kutoka kwa wale ambao imewaweka mbele katika masuala haya Waislamu haya. Ndio maana inapokea habari tofauti. Naifasiri hadithi hii niliyoisoma hapa. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, al-hajju Arafa, hija ni Arafa. Arafa ikipita hija imekwisha, kinachofuata sikukuu. Ala, unaposema idi ya haji, hija imekwisha jana, leo sikukuu. Sikukuu kuwa sikukuu kesho ya jambo gani? Hii sio wajinga, akili tunayo, ujinga umekwisha. Hili Waislamu mlielewe, tusiwe kizani katika vitu ambavyo havina sababu ya kuwa katika kiza. Tunaidanganya serikali. Serikali haina makosa, maana serikali inauliza, jamani Waislamu, Idil Haji lini? Serikali haina makosa kabisa. Serikali inapokea taarifa kutoka kwetu sisi Waislamu wenye sikukuu yetu. Serikali haina sikukuu yake, si ya Wakristo wala si ya Waislamu. Sikukuu za Wakristo wenyewe zimo katika kalenda yao, hazina mwezi zile zishapangwa, maanake hazitaalaki na mwezi wao. Through kalenda ikizungumzwa wanafanya, hazina maulizo, lakini zetu zinataalaki na mwezi. Sasa serikali siku zote inawauliza Waislamu, jamani Waislamu, Eid al-Fitr lini? O, siku kadha. Eid al-Hajj lini? Siku kadha. Basi inachukua habari pale. Tunaipotosha serikali, tunaudanganya uongozi wa nchi. President anapowaarifu mabalozi katika Eid al-Hajj, katika iwe Eid al-Hajj, maana balozi leo ndo anasherehekea kwa sababu ni Eid al-Hajj, anapoarifiwa na serikali na rais kesho bana katika Eid al-Hajj anakwenda kwa sababu kiongozi kamwarifu, lakini ndani ya akili yake anajua hii sio Eid al-Hajj. Kwa sababu Eid al-Hajj leo dunia nzima, ulimwengu umekubaliana kwamba kalenda ya Saudi Arabia ifanye kazi ndani ya mwezi huu, kwa sababu sikukuu hii inataalaki na tukio linalofanyika mahali. Sasa hivi hamna sababu ya kufuata kalenda katika kalenda ya popote pale. Ulimwengu mzima umekubaliana kalenda ya Saudi Arabia ifanye kazi ndani ya mwezi, kwa sababu kuna jambo linafanyika pale ambalo baadaye matokeo yake ni sikukuu. Utawaeleza nini watu? Hili dunia nzima imekubaliana, hili ulimwengu mzima halina khilafu kwamba baada ya Arafa ni Eid. Waislamu nielewe, hatutaki vitu vya kuficha wala vitu vya kupiga hivi na hivi, na hatumwogopi mtu. Sisi tunaeleza Uislamu, la nakhafu ahadan fil Islam. Ala, huu ndio Uislamu. Maanake hofu ya hapa, oh, tutakuwa tuwafuata Ansari Sunna. Katika hili hamna Ansari Sunna wala hapa, hili hapa kuna Uislamu tu. Katika hili hamna Ansari Sunna wala jambo. Hili kuna Uislamu. Maana hofu yote hii kukimbia, tusije tukaambia tuliwafuata Ansari Sunna. Katika hili hamna Ansari Sunna hili. Hili ni Uislamu tu. Arafa Waislamu wote wanataka, na hili inafuata ya Waislamu wote, hamna ya Ansari Sunna. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hili ndilo angalizo. Angalizo, na inshallah taala Eid al-Hajj itakuwa inaswaliwa tarehe kama hii daiman wa abadan katika msikiti huu. Ile siku ambayo ndio Eid, Arafa ikipita, tukiwa na uhakika Arafa jana imepita, leo tunaswali Eid hapa, wala itabadilika. Takija nani kutoka popote. Haki, alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki inakaa juu, haikaliwi juu. Alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.